Ekijo mielewa, adol enaa mira oletipat,
Kwamba wewe haufai, wanakuchekelea kwa sababu hauna.
nikikweni iyie tenkaraki miata.
Ninataka nikwambie siku ya leo ya kwamba hili ni neno la Mungu, na nimekuambia ya kwamba neno la Mungu linatosha, neno moja peke yake kupeleka maisha yako yote siku zote zile ambazo utaishi.
Keyieu nikijoki ore ena olong' ajo ore ele naa orkilikuai le Nkai. Nikitiaka ore ororei le Nkai kiidip ororei obo aidim atanapa enkishon ino toonkolong'i pookin naaba enaa eninchiu.
Maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja na jina lake amepewa hapo, anaitwa Elikana.
Ejo sirat, etii apa oltung'ani obo, oltung'ani oji Elikana.
Na kwa bahati nzuri mtu huyu
Ore apa te bahati sidai ore ele tung'ani
alikuwa na wanawake wawili.
eeta apa nkituak are.
Unajua, mara nyingi ni ile ambayo neno letu ama imani yetu inatuambia kwamba uwe na mke mmoja,
Yaani iyiolo ajo ore oshi tenkirukoto ang' tesapuko nejoki ore ntaa enkitok nabo.
na watu wengi wanachukua hiyo, wanasema ya kwamba si iko kwa Biblia kwamba wake wengi.
Yaani nejo irkulie emetii Bibilia pee kiyam inkituak kumok.
Sasa ni vipi vile ambavyo tutapokea yule ambaye ako na mke mmoja na yule ako na wake wengi?
Kai kinko pee king'amu oloota enkitok nabo arashu oloota nkituak kumok?
Katika kwa ufunuo wa neno la Mungu,
Ore tembolokinoto ororei le Nkai
Paulo akaletewa neno hili, akaambiwa vile ambavyo wewe utampokea Yesu ukiwa
neyakini ninye Paulo ele kilikuai. Etejo ore enaa vile ning'amaa iyie Yesu enaa enitiu naa nejia ake sii inkununye.
hivyo ndivyo wewe utakuja, uwe na mke mmoja, uwe na wake wawili, uwe na watatu, maadamu uliwaoa ukiwa uko nje ya Kristo, njoo nao, umekubalika, umepokelewa.
Iyata enkitok nabo, iyata nkituak are, iyata uni, iyemishe akeyie itii boo Kristo, wou ake iyata amu kitang'amuaki, kitang'amuaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mwanaume alikuwa na wake wawili, na kwa sababu moja au nyingine,
Ore apa ele lee neeta intomonok are, ore tenkaraki sababu naje arashu naje, eeta apa nabo, meeta apa nabo enkerai.
mmoja akawa hana mtoto, na jambo hilo likawa si zuri katika maisha ya huyu mama,
Neeku apa nyamalitin tenkishon ina tasat amu eeta apa ninye enkaina enye,
kwa sababu alikuwa na mwenzake ambaye alikuwa na kile ambacho huyu mwingine alikuwa hana.
amu eeta apa ninye entoki nemeeta enkae.
Na ndio nataka nilete hiyo sasa itoke kwa Penina na itoke kwa Ana ije kwako wewe mwenyewe.
Naa ina ninye eyieu neyau te Penina o te Ana meeu iyie nitii.
Inawezekana Mungu amekuletea Penina wako hapo karibu na wewe,
Elelek kiyaka iyie Enkai Penina ino enewueji netaana.
na anakuangalia hivi, anakuambia kwamba wewe hata unafanya kazi hapa Watamu na hakuna lolote.
Neking'orita ajoki iyasita esiai te Watamu kake miata chochote.
Na kwa kweli kujaribu unajaribu, unashindwa, kwani watu wanafanyagaje ili kile ambacho mimi nimepata kiweze kukaa mkononi.
Nigira anyok oleng'. Nigira alaikino ajo kanyoo oshi ees iltung'anak. Paa ore ina naidim nanu ataata nebik toonkaik.
Maandiko inasema hivi,
Nejo sirat
maandiko yanasema hivi ya kwamba Ana hakukosa mtoto kwa sababu ya mapenzi yake,
nchere, yaani ore apa Ana neitu elau enkerai tenkaraki eyieunoto enye, nchere Enkai apa naibooyie.
ya kwamba Mungu alikuwa amezuia, alikuwa amezuia tumbo lake.
Yaani Enkai naibooyie enkoshoke enye.
Kuna wakati ambao Mungu huwa anazuia mambo, na mara nyingi tunapofundisha tunakemea shetani sana, tunasema ni shetani amefanya hili, ni shetani amefanya lile lingine.
Etii enkata naa eeta enkata naibooyo Enkai imbaa. Naa tenikinteng'enisho nekibuaki oloirua pii. Nikijo oloirua otaasa ena, nikijo ninye otaasa enda.
Lakini kumbe kuna wakati ambao mtu wa Mungu mzuri, mtu ambaye hana dhambi, atajaribu mambo na yasiwe, lakini Mungu anajua ya kwamba mimi nimekanyaga breki kwa sababu nina kusudi jema na huyu ambaye ninayezuilia, kwa sababu kile ambacho ninatayarisha si kitu cha kawaida.
Kake etii enkata naa ore oltung'ani le Nkai sidai, oltung'ani lemeeta ng'ok, neepare imbaa nelaikino. Kake ore Enkai, eyiolo Enkai nchere ninye natooroko nena baa amu aata nanu enkipirta naje tilo tung'ani lagira aibooki. Amu ore ina nagira aitobirr mee entoki ake duo e kawaida.
Yule ambaye ako nacho anaweza akalinga kwa wakati, maadamu haujapata, maadamu cha kwako hakijafika, anaweza akakulingia, anaweza akaongea vyovyote, anaweza akasema huna Mungu, anaweza akakuudhi vyovyote vile anavyotaka.
Ore ilo oota elelek ikoora tenkata hoo duo nai itu itum, hoo duo nai itu ebau ina ino, nelelek nikinkoorakino, nelelek airo imbaa, niidim atejo miata Enkai, nikiindim aitagoro toonkoitoi enaa enayieu.
Lakini ninataka nikwambie siku ya leo ya kwamba muda si muda, ya kwamba kile ambacho Mungu amezuilia ambacho ni cha kwako, hicho mwaka huu wa 2024 kinaenda kuachiliwa.
Kake nikijoki ena olong', ore tenkata neme enkata, ore ina naibooyie Enkai, ina nara enino, ore tele ari loo 2024 epuoi aapuo ang'uiki.
Historia inaenda kubadilika.
Eloito history aibelekenya.
Mtu ataongea tofauti na vile aliongea mwaka uliopita.
Elo oltung'ani airo enaa tofauti enaa enairo apa telde ari.
Atashindwa ni nini kile ambacho umefanya.
Nelaikino ajo kanyoo itaasa, nchere Enkai.
Kumbe ni Mungu, wakati wako ulikuwa haujafika, lakini kwa sasa mwaka wako na wakati wako umefika wa kupokea kutoka kwa Mungu kile ambacho Mungu alikuwa amezuilia, sasa ameachilia.
Ore enkata ino nitu ebau, kake ore taata, ore olari lino wenkata ino netabawua ning'amaa naing'ua enkaji Enkai. Ore ina Enkai, ore ina naibooyie etung'uikia.
Ndiyo maana nimekuja, sikujua kana kwamba nitaongea hapa.
Naa ina peewuo. Meyiolo ajo elotu duo airo tenewueji.
Nilikuwa nasikia hilo jambo niliwekwa ndani.
Ening'o duo ninye nabo ajo etipikaki atua, ore ake piinyototo nening ilo kilikuai ajo eloito, neewuo.
Nilipoamka nasikia neno hilo linaenda. Sasa nimekuja na pasta akaniambia ya kwamba wewe ndio utahubiri.
Nejoki orpastai iyie olikiolikio.
Nikajua Kwa ndani yangu haikuwa ya kwangu, ilikuwa ya hawa watu.
Ore enaduo natipikaki atua nanu mee enai duo, ene kulo tung'anak.
Nimekuja niongee na mtu hapa ambaye amengojea muda, ni kama unaenda sana, hakuna kitu ambacho unaonyesha.
Aewuo peejoki oltung'ani tene, oltung'ani otaanyua. Elelek eloito enkata, meeta entoki naitodolu.
Muda wako wa kungojea sasa unafika mwisho.
Kiyanyita enkata ino, etabaikia enkipimoto.
Mwaka tunapoanza, kuna kitu kinaenda kutokea, kuna kitu unaenda kupokea kutoka kwa Mungu.
Ore iteru olari, etii entoki nalo apuku, etii entoki nilo ang'amu naing'ua Enkai.
Kumbe ni Mungu alikuwa amezuilia muda wa Mungu kuachilia.
Kumbe Enkai apa naibooyie. Ore tinakata Enkai peeng'uiki tele ng'ejuk nelo Enkai ang'uiki.
Mwaka huu wa 2024 Mungu anaachilia. Utapata kile ambacho ulikuwa unatafuta, kile ambacho kimekufanya wewe uaibike, unaenda kukipata, unaenda kupata bora kuliko yule ambaye alikuwa nazo.
Ning'amaa ina enapa nigira aing'oru. Ore ina nikintosha, ina nikinchoo esulare, nilo alo atum. Nilo atum ina sidai alang ilo oota.
Haleluya, Bwana asifiwe. Huyu mama kadiri ya vile alivyokaa, alikuwa anashindwa ya kwamba ni kwa nini ninaenda hata kwenda hekaluni, ninaenda ninaomba, ninaenda ninatabiriwa, ninaenda ninaambiwa itakuwa heri kwangu, lakini narudi vile vile.
Ore apa ena tasat, ore enaa enatotona ninye, negira apa ninye alaikino. Kainyoo paaloito yaani alo enkaji Enkai, nalo aomon, napuoi bonoki, napuoi apuo ajo kesidanu imbaa teeyie, kake ashukunye ake nanu nejia.
Dhabihu ambazo tunaenda nazo ninatoa na ninaambia Mungu, kwanza hii ya mwaka huu ni kwa ajili ya mtoto, lakini anapotoka anarudi vile vile, anarudia pale, ni mahali pa kuchekelewa.
Ore lasarri likigira apuo aitau, naloito aitau, najoki ore Enkai ore ena, ena ele ari naa tenkaraki enkerai. Kake ore ake piipang' neshuko ake ninye nejia. Ewueji nepuoi asuj, ewueji nepuoi akwenie,
Maisha yake yakawa si mazuri.
ore enkishon enye neeku mee sidai.
Lakini siku moja, mwaka mmoja ukafika, kama vile neno la Mungu linasema, mwaka baada ya mwaka.
Kake ore orkekun obo, olari obo, nebau. Enaa enajo ororei le Nkai, olari ebaiki olari, ore te katikati ele ari etii olari obo laa ore Ana orpayian lenye Elkana tenebo enkaina enye Penina onkera enye nepuo Shilo.
Katikati ya hiyo miaka kuna mwaka mmoja peke yake ambao Ana na bwanake Elikana na Penina na watoto wake walienda Shilo, wakaenda Shilo siku hiyo, wakaenda kufanya ibada.
Nepuo Shilo ina olong', nepuo aas ninye enoshi seremare enye.
Na siku hiyo ndio ilikuwa ya mabadiliko, ndio ilikuwa siku ya mambo kugeuka.
Ore ina olong' naa ina olong' enenkibelekenyata, naa ina olong' ibelekenyate imbaa.
Ninaongea na mtu siku ya leo, ninamwambia kwamba muda wa mambo yako kugeuka ni mwaka huu, ni mwaka
Egira airorie oltung'ani tena olong'. Ejoito ore enkata enkibelekenya imbaa inonok naa ele ari,
Amen.
huu.
naa ele ari.
Umejaribu siku zote, hata watu wanakuangalia hivi wanauliza ya kwamba anafanyaga nini kule Watamu, si arudi huku nyumbani, mbona hakuna kitu?
Itaapare toonkatitin, naa king'or iltung'anak nejo kanyoo eesita te Watamu, kanyoo peemeshukunye ang', enijo meeta entoki.
Wengine wakifanya mambo yakiwa tunaona huyu amefanya, ameongeza ng'ombe, au huyu amefanya, watoto wake wameenda shule, huyu mambo yake hakuna kitu ambacho anafanya.
Enees irkulie imbaa naaliou, kidol taa ajo etaasa ele, etopona ele nkishu, etaasa ele, kitadua ajo eshomo enkerai taata sukuul. Ore imbaa ele, meeta entoki naasita.
Wengine wanasema ni raha ambazo unakula hapa, kumbe ni Mungu alikuwa amezuilia.
Neji starehe inasita, Enkai naibooyie.
Ninaongea na huyo mtu mmoja peke yake, nimwambia kwamba nimetumwa nikuletee neno hili.
Egira airorie ilo tung'ani tenewueji ajoki airriwuaki paaliki ele kilikuai.
Ukilipokea neno hili litakupeleka siku zote za maisha yako pale ambapo umefikisha.
Tening'amaa ele kilikuai, nekiya toonkolong'i pookin enkishon ino. Ore enintabaikia, ore Enkai nedumu inkatitin.
Sasa Mungu anachukulia kazi. Maandiko yanasema ya kwamba wakachukua dhabihu.
Nejo sirat, nejo neya ninche lasarri.
Wakati walikuwa wanapewa dhabihu, Elikana alikuwa anapatia wake zake mafungu, lakini ilipofika wakati wa Ana alipatiwa mafungu mara mbili ili akatoe dhabihu, ili amsihi Mungu aone kana kwamba Mungu atasikia.
Ore egira aitau lasarri, yaani egira apa aoriworiki iltung'anak lenye nena orikinot. Ore peebaiki tenkata e Ana, nishori ninye aoriki ninye orikinot are peetum aitau ninye olasar, peetum airorie Enkai, peing'uraa tenaa kening' Enkai.
Lakini kumbe ni Mungu alikuwa amezuilia, kumbe ni Mungu alikuwa amezuilia.
Kake kumbe Enkai apa naibooyie, Enkai naibooyie.
Lakini siku ikafika ya Mungu kuachilia, na hiyo siku leo inafikia mtu ule anayesikia sauti hii.
Kake etabawua enkolong' Enkai natung'uikia. Ore ina olong' nebaiki oltung'ani. Ore enoning'ito ele toilo,
Inawezekana yakawa yuko hapa tu, kwa maana ninajua ya kwamba Mungu hawezi kuongea kitu
elelek etii enewueji amu airuk ajo miro Enkai embae
bila kuwa na mpangilio.
meeta enkipirta.
Alijua ya kwamba utasikia, na maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia kunakotokana na neno la Mungu.
Eyiolo ajo etii oloning'. Nejo sirat elotu enkirukoto tening'oto tenkaraki ening'oto ororei le Nkai.
Leo masikio yako ya rohoni yakafunguke, ukasikie ya kwamba muda wangu wa kungojea, muda wangu wa mambo kuzuilika umefika mwisho, ya kwamba ni wakati Mungu sasa ameachilia.
Metaa tabolo enkiok oltau piining'. Ore enkata ai eanyunoto, ore enkata naiboori imbaa ainei netabaikia siadi. Etaa enkata Enkai natung'uikia.
Unaenda kupokea, unaenda kupata, utafanya kazi, utafanikiwa.
Aloito alo ang'amaa, aloito atum, aas esiai dupoto.
Mwaka huu mambo yatabadilika.
Ore ele ari nibelekenya imbaa.
Amini Mungu mwaka huu ya kwamba mabadiliko yanakuja, ya kwamba kile ambacho ulikuwa unang'ang'ana kufanya hautang'ang'ana tena.
Iruk akeyie Enkai nchere elotu enkibelekenyata. Nchere ore apa enigira aikenya pias, mintoki alo aikenya.
Wale ambao waliokucheka wakisema ya kwamba hana mtoto, hata hana wa kutuma, hana kitu, hana kitu, anafanya kazi tu, hana kitu cha kuonyesha.
Ore lelo likitakuaniyie nejo meeta enkerai, meeta enairriwaa, meeta toki, meeta toki, keesita ake duo esiai, meeta entoki naitodolu.
Waambie waangalie saa, kwa sababu muda umefika.
Tiaki eming'uraitie esaa amu etabawua enkata.
Wakati ambao Mungu aliamua kufungua tumbo la Ana,
Amu ore enkata nairuko Enkai abol enkoshoke naji ene Ana, nitu ikilikuanishore likae tung'ani.
hakuuliza mwenzake. Mungu hatauliza jirani yako, hatauliza jirani yako.
Mikilikuan olelatia,
Kana kwamba nimfungulie huyu mlango, nimbariki huyu mtu.
Mikilikuan Olaitoriani ajo kaboloki ele mulango, kamayian ele tung'ani.
Mungu hatauliza hiyo.
Mikilikuanu Enkai ina.
Mungu hatauliza hiyo.
Mikilikuanu Enkai ina.
Mungu atatenda kwa sababu wakati wako umefika.
Ees ake Enkai amu ore enkata ino netabawua.
Nimekuja niongee na wewe, nimekuja nibariki maisha yako, nimekuja nikwambia kwamba amini Mungu sasa.
Eewuo pee kirorie, eewuo peemayian enkishui ino, eewuo ajoki ruko Enkai iyie.
Kuna kitu ambacho Ana, kuna kitu ambacho Elikana alikuwa anafanya.
Etii apa entoki ore Ana, etii apa entoki naa ore Elikana naasita.
Aliheshimu ibada, aliheshimu ibada, aliheshimu ibada.
Eyanyita apa ninche eseremare. Eyanyita apa ninche eseremare. Eyanyita apa ninche eseremare.
Ninakusihi kutoka sasa, anza kuheshimu ibada.
Kigira sinye aomon ebaiki ena olong, ntera siiyie shomo yanyita ibada.
Unaweza ukafanya kazi kwa bidii sana,
Elelek ias esiai teng'eno pii.
lakini kwa sababu kazi hiyo haina ibada, hiyo kazi itakosa kuwa na faida katika maisha yako, kwa sababu ilikosa ibada.
Ore tenkaraki metii ina siai eseremare, nelo ina siai nelau ina siai dupoto tiatua enkishui ino amu etala ninye eseremare.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu imekosa ibada.
Etala eseremare.
Na hapo ndipo watu wengi wanafanyia makosa, ya kwamba mtu ana bidii kweli, na bidii hiyo ingeweza kumsaidia ikiwa amefanya ibada, ili kwamba amwambie Mungu, karibu kwa hii kazi yako, karibu kwa hii fedha yangu, ili kile ambacho nitaenda kukifanya Mungu awe yuko ndani.
Naa inewueji oshi egira iltung'anak kumok aabiak. Nchere eeta oltung'ani eng'eno, nelelek ina ng'eno peeret oltung'ani tenetaasa nai ina eseremare. Nchere peejoki Enkai, tijing'u ena siai ai, tijing'u atua iropiyiani ainei, metaa ore ena nalo aas peeku etii Enkai atua.
Kwa sababu ya kukosa ibada, mambo mengine yanakosa kufanyika.
Ore tenkaraki etala oltung'ani eseremare, nelaikino nkulie baa ataasata.
Mungu kuna kitu ambacho anaheshimu.
Etii entoki nayanyit Enkai.
Anaheshimu ibada, anaheshimu dhabihu.
Eyanyit Enkai eseremare.
Na ndio Elikana na familia yake yote walikuwa wanapanda kwenda Shilo mwaka baada ya mwaka.
Eyanyit Enkai olasa. Naa ina paa ore Elikana ormarei lenye pookin naa epuo apa ninche aapuo Shilo olari ake olari.
Inawezekana tukaifanya siku ya leo ya kwamba hiki kikao ambacho mmekifanya, ya kwamba ni kama mmekuja mmeenda Shilo, mnasema ya kwamba tumeenda kushukuru Mungu, tumekuja kumwambia Mungu asante kwa sababu ya
Elelek nikias taata nchere ore ena tumo nikintautuo yani elelek aa Shilo ishomo pishomoita aisho Enkai enashe. Kiyetuo ajoki Enkai ashe tenkaraki olari.
mwaka uliopita umetuongoza, umetusaidia, umetufanikisha hapo tumefika, ni wewe umetusaidia.
Olari apa oima. Itoriko yiok, itareto yiok, inchoo yiok dupoto. Ore ene kitabaikitia naa iyie Enkai nareto yiok.
Ikawe hiyo siku ya leo ni siku ambayo ibada yako itakubalika.
Neeku ore ena olong e taata naa enkolong naa ore eseremare ino nepuoi ang'amaa.
Maandiko yanasema ya kwamba siku hiyo Hana alipopewa dhabihu yake ambayo yalikuwa ni mafungu mawili, alienda nayo madhabahuni, akaenda akapiga magoti, akaenda akaomba na akamwambia Mungu ya kwamba Mungu, ikiwa utasikia maombi haya yangu na unipatie mtoto, na tena si wa kike ni wa kiume, Mungu mtoto huyo nitakupatia.
Nejo isirat, nejo ore ina olong ore ake piishori Ana olasar lenye naa nkitaunot are apa, neshomo ninye olorere. Nelo negil kung, nelo aomon, nejoki Enkai nchere Enkai tenaa ilo aning enkomono ai nekincho enkerai neme entito olayieni, ore ina kerai naisho nanu alo aisho iyie.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliposikia, kwa sababu Eli ndiye alikuwa kuhani na watoto wa Eli walikuwa wamekosea, na Mungu akasema ya kwamba hawa nimewakataa wawe makuhani wangu.
Nejo isirat, ore ake peening Enkai ina, ore amu Eli apa olapolosani, naa ore inkera e Eli netaasa apa netiaka apa ninche, nejo atanya nanu kulo peemeeku ilapolosak lainei.
Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza kufanyika kuhani.
Egira apa Enkai aing'oru oltung'ani oidim ataa olapolosani.
Mungu aliposikia ombi la Ana linalingana na mapenzi yake, ya kwamba ninapewa mtu sasa, nimepata mtu wa kubeba mimba, anipatie huyo mtoto afanyike kuwa kuhani wangu, huyu mtu ninampatia.
Ore ake peening Enkai enkomono e Ana, erisiore oyieunot enyenak, nchere aishoritae oltung'ani. Edolta oltung'ani onapita entuaishu paisho ninye ina kerai peelo aaku olapolosani lai. Ore ilo tung'ani nisho.
Ninasema nini leo?
Kanyoo ejito taata?
Ninasema kwamba maombi yako siku zote mwaka huu, angalia ujiulize ya kwamba faida ya Mungu iko wapi kwa hili.
Ejito ore enkomono ino toonkolong'i pookin tele ari, ng'ura siiyie nilo aikilikuan kewon, kamaa kai etii faida Enkai tene?
Kama unataka kuona matokeo, kama unataka kuona matokeo, kwa maana Mungu huwa anaangalia, anauliza ya kwamba huyu ananiomba nimbariki, faida yangu ni gani kwa hiyo baraka?
Iyieu nidol empukunot, teniyieu nidol empukunoto, amu ore Enkai neing'or. Nikilikuanisho Enkai ajo ore ele aomonito maishoo, kanyoo dupoto tina mayianata?
Siku ile utajua hiyo siri, ndiyo siku hiyo utakata kamba zako.
Ore ake piiyiolou ina siri, naa ina olong idung nkeena inonok.
Siku hiyo ndio utafanikiwa bila kuzuilika, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba baraka ya huyu mtu kuna sehemu yangu ndani yake.
Naa ina olong dupoto mibooro amu eyiolo Enkai nchere ore emayianata ele tung'ani etii erishata ai atua.
Mungu hatazuilia baraka yako tena, ataitoa haraka haraka.
Nimibooyo Enkai emayianata ino. Itayu aitasieku.
Wakati Ana alipoomba akasema ya kwamba Mungu, nitakutolea huyu mtoto, ndiyo siku ile Mungu
Ore ake peomon Ana, nejo aitaki nanu Enkai ena kerai.